Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kuna msemo unaosema hujafa hujaumbika, na mwingine Waswahili waliongeza wakisema hakuna aijuae kesho. Hivyo ndivyo unavyoweza kusimulia matukio mbalimbali yanayotokea katika jamii inayotuzunguka. Mwananchi Digital imefunga safari kutoka Tabata mpaka Kivule Minazini. Huku tumekuja kuzungumza na familia ya Hussein Shabani ambaye alipata ajali mwaka 2020 na kwa takribani miaka mitatu sasa amekuwa akiishi bila fuvu lake la mbele. Hali hiyo imempelekea kuhitaji huduma na kusaidiwa katika kila kitu ambacho anakihitaji. Tutakwenda kuzungumza na familia ili waweze kutueleza hali ilivyokuwa zamani na kwa sasa changamoto ipo wapi, nini wanahitaji kutoka kwetu kama Watanzania. Tafadhali kaa nasi.
Salum jina nilozaliwa nao na sisi kwa sababu tuko mapacha au kwa huku naitwa mama wawili, nakaa Kivule Minazini. Mtoto wa mama huyu Huseni. Huseni kama ni mtoto ni zao la tatu, lakini hakuna nilipata mmoja, wakaja mapacha wanawake watupu na mapacha wawili, Huseni na Hasani. Huyu Huseni kuna mwenzake Hasani. Hasani alipata ajali mwaka 2000 na Huseni. Huseni anaitwa Huseni Shabani, alipata ajali mwaka 2020, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 7, ilikuwa usiku. Huseni alibeba abiria zake wawili, alikuwa anatokea maeneo ya Kitunda na kuja Kivule. Kufika maeneo ya frame 10, abiria zake waliopakia walimwambia Huseni, naomba punguza mwendo tununue bidhaa. Huseni akapunguza mwendo kununua bidhaa. Kumbe pale zilikuwa ni frame zinatengenezwa, sio kwamba yeye alifikiri duka liko wazi. Mwenzake alipotokea na huku bodaboda mwenziwe ndo alipomuingia Huseni, papa mwanangu alipodondoka chini, mguu ukavunjika na wale wengine wakaumia, wakanyang'anywa vitu vilivyokuwa navyo. Basi mimi nikafuatwa usiku, kwa nilivyoenda wakamkimbiza hospitali moja inaitwa Amana Mpya huku kwetu Kivule. Hali ya mwanangu ilikuwa mbaya, mguu papa ulikuwa umevunjika. Akasema mama, kwa hapa haifai, watu mpeleke Amana ya mjini. Akamchukua akampeleka Amana mjini. Kufika pale akasema tuna wasiwasi na kichwa. Ingekuwa kama ni mguu tungemaliza hapa hapa. Lakini tuna wasiwasi na kichwa, inabidi aende Muhimbili. Kaambia sawa. Tukaenda zetu Muhimbili, kufika kule wakanambia kweli mwanao kaumia, lakini bado tuna wasiwasi na kichwa. Kweli kumwangalia kichwa tukawa na matatizo, wakampeleka udini. Peleka udini wakanambia tutamfanyia operation kwa usiku huu. Basi usiku akamfanyia operation na ipale kwa sikujua operation ikoje vipi. Asubuhi yake nikamwangalia mwanangu, alikuwa ICU, nikamkuta hali yake imekuwa mbaya. Walipokaa baada ya wiki moja na nusu ndo akaniambia mwanao ameumia, unajua kama kaumia sana kichwa? Nikamwambia eh. Lakini kaumia, fumvu yake hii ya kichwa tumeitoa. Fumvu yake ya kichwa mmeitoa? Mmeitoa vipi? Akasema kwa sababu ubongo ulitaka kuvimba na ubongo unahitaji hewa. Kwa hiyo kwa kumnusuru tumeamua tumekata ifumvu ubongo upate hewa. Nikawauliza, je, mwanangu ataishi vipi? Akanambia ataishi akishakaa sawa, kuna simenti utainunua, hiyo simenti wanaijua wao, tutamfanyia operation, tutamnyanyua polepole, basi atakaa sawa. Kaambia sawa. Je, na kumbukumbu za mwanangu itakuwaje? Akasema kumbukumbu zitarudi, lakini kumbukumbu za mwanao utazisahau sana kutokana na kaumia sana. Hapo mguuni alikuwa na antena. Basi nikashukuru, nikarudi zangu nyumbani, akakaa. Baada ya kufika siku 21, kulikuwa na kifaa hapo alikuwa amemtoboa hapa kwenye koo kama unavyoona hivi. Yaani pumzi ilikuwa inatoka hapa, alikuwa akikohoa hapa natoka na hapa. Tumtoe kwenye oksijeni, maana oksijeni inapumbaza. Basi bahati nzuri nashukuru kikapatikana, akamtoboa hapo mwanangu akatolewa. Alipotolewa ndo kipindi hicho bado nilikuwa na deni, lakini naongea deni lilikuwa limeshakwisha. Baada ya kufanya mchakato kama hivi mnavyoniona, ndo nikarudi zangu nyumbani mpaka leo. Lakini toka kipindi hicho mpaka sasa hivi Hussein hawezi kuongea.
Walipokuja wale wenzake waliowabeba wale kina dada wale baada kutoka hospitali, ambao walitoa ushuhuda, mimi sikuwepo. Akasema nikawauliza, ajali hii mwanangu ilomkumba mpaka akapata ipo hivi, au mwanangu alilewa? Anasema Hussein hajalewa, Hussein hajavuta na wala hana mwendo mkubwa. Lakini mwenzake alipotoka huko pikipiki ikawa imekatoka pikipiki, yani kama anavyojua mwenyewe, alifika pale alimpiga taa ile furu. Basi Hussein pale ndo alipomwingia kudondoka. Na bodaboda aliyokuwa pembeni, baadhi wengine wananifahamu, akaniambia tena vile vile, anasema huyu kijana yuko pembeni, lakini mwenzake alipotoka huko ndo alivyomuingia. Basi mimi nikashukuru mpaka hivi leo mwanangu ndo yuko hali mpaka sasa hivi yupo. Mwanangu hawezi kuongea, mwanangu hawezi kula, namlisha. Kila kitu hapa nipo namsaidia. Na mpaka sasa hivi napatikana changamoto nyingi zinazonikumba kwa sababu mimi ndo mtafutaji, mimi ndo mhangaikaji. Sina baba yake, baba yake tuliachana nao toka mwaka mmoja tulipoachana. Nimelea mimi kama mimi. Walipofika baada alipopata ajali ndo nilipompigia simu amekuja. Alipokuja kakaa, lakini pia mpaka sasa hivi hayupo, kaondoka toka mwaka jana. Kwa changamoto zinanikumba nyingi, huduma, pempasi, mpaka sasa hivi yani nguo, vitenge pote na nimemalizia kwa Hussein. Kibadilisha, siku mimi napata, siku nyingine nakosa. Lakini kiwastani maisha yangu imekuwa sio mazuri. Wakati mwingine kama sasa hivi tarehe 15 kafanywa operation wa mguu. Bado natakiwa niende Muhimbili kwa ajili ya mazoezi. Lakini bado wakati mwingine inanishinda. Hivi tarehe 9 mwezi wa 6 natakiwa nirudi tena Muhimbili. Lakini wakati mwingine changamoto nipata usafiri nakosa, kwa sababu nikitoka na huku mpaka Muhimbili dereva kusubiri gari 60,000. Na ukisema uende mazoezi, bima mwanangu haitoshelezi, ni ndogo. Mazoezi 30,000, uweke akiba shilingi 10,000. Kwa laki mimi kwa kweli inanishinda kwa wiki. Hizo ndizo changamoto mimi nilikuwa nayo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada. Msaada wenu, naomba mnisaidie ili mwanangu apate kunyanyuka. Nahitaji pia maombi yenu, pia mwanangu Mwenyezi Mungu akisikia pia inaleta heri. Na msaada wenu mnaonisikiliza, naomba kwa kweli nimekwaba kwa sababu hali imekuwa kwangu ni nzito. Kama unavyoona napata changamoto. Hussein anahitaji kula, anahitaji pempasi, anahitaji kufua. Kweli binadamu siwezi kusema kila siku sikosi, lakini huwezi ukapata siku 2000 3000 ikutosheleze eti uweke mpaka ifike mwezi upate na Muhimbili. Kwa kweli mimi sina. Na mitihani imenipata, naomba mnisaidie. Hata kama kuna yoyote atakayeguswa, akisema kokote mnipeleke huduma mwanangu, mimi niko tayari. Kwa sababu ninachohitaji mimi ni msaada na mwanangu aweze kupona.
Unajishughulisha na nini?
Mimi shughuli yangu, miaka yangu yote nauza samaki wa kukaanga. Ndio biashara zangu mpaka hapa nilikuwa nakaa zamani Vingunguti, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimepata hapa ni kwangu, sijapanga. Na watoto wote nimepanga, nimeishi nao kwa majumba ya kupanga mpaka sasa hivi ni hapa kwangu, lakini ndo nimepata changamoto hiyo. Lakini siwezi kufanya biashara tena kama hizo. Siku nyingine anatoka mwanangu, siku nyingine nikiona nimezidiwa, angalau hivyo hivyo siku moja moja na mimi nipate angalau shilingi 200. Lakini sina fursa ile ya kutoka kama mwanzo, utafutaji wangu umekuwa mgumu, sina.
Maisha yako sasa kwa ujumla yameathirika kwa kiasi gani?
Nimeathirika pakubwa. Nimeathirika pakubwa kutokana na mgonjwa. Mgonjwa anataka uangaliwe. Huwezi kukaa kutwa nzima kwa sababu hapo alipo huwezi kusema nimejisaidia. Wewe ndo mjue amekula, wewe ndo mjue amejisaidia, wewe mjue amekoga, wewe umejua afanya chochote. Na mbadilishaji nguo ni mimi mwenyewe, au asubuhi akija pacha yake, akija akimuogesha, na yeye ni mwanamume anaondoka naye angalau kutafuta riziki. Lakini mwangaliaji wa mtoto ni mimi.
Ukiachana na pacha wake, ndugu zake wengine wapo wapi?
Ndugu zake wengine wapo, lakini hao ni watoto wa kike, wanasema mama haiwezekani kumdhalilisha ndugu yetu. Japokuwa kutoka wao ndo huyu, lakini mama anasema haiwezekani. Kweli, na nikiangalia kweli inakuwa si vizuri. Wakati mwenyewe nipo, kama nikimbadilisha nguo, nikiamba njoo mnisaidie nimweke kitandani au nimlaze hapo kwenye mkeka, kwa sababu pia aliniambia siku za nyuma mwekee hata kwenye TV awe anaangalia, mwenyewe ndo akikaa hapo anakaa anaangalia. Ila nashukuru sasa hivi kidogo ufahamu unaanza kurudi. Japokuwa hajajitambua hivyo ninavyosema, lakini nashukuru ufahamu unaanza kurudi. Ukimwambia hata Hussein nyanyuka sogea huko, anaweza kanyanyuka kakaa kitako akasogea. Na mpaka hali ya mwanzo na sasa hivi tofauti. Sasa hivi kapata nuru mwanangu, yani nzuri. Japokuwa mwanangu hajaweza kuongea, Lakini mwenyewe nashukuru kwa hapa alipofika. Hali ya mwanzo waliyemuona na sasa hivi hata wakimuona mtu anaweza asiamini kwenye macho yake. Lakini mwenyewe bado nashukuru, japo mwenyewe changamoto, lakini moyo wangu kidogo unakuwa na nuru, mwanangu baada ya kumuona iko hivi. Naamini ipo siku moja Mwenyezi Mungu atamnyanyua kwa uwezo wake. Sababu sikutegemea Hussein mpaka hivi leo kama mimi nitakuwa naye. Lakini kwa uwezo wa Mungu mwanangu nuru kaipata kama hivi. Nashukuru bado kuongea na kuweza kunyanyuka, kutembea mwenyewe. Na ile kutembea mwenyewe siku za nyuma kabla bado huu mguu ulikuwa sio ufanywa operation kwa sasa hivi, walikuwa wanasubiria kichwa, lakini hapa kilitoka kifupa. Siku namuogesha na kitu kinagusa, kumbe hapa kilitoka kifupa. Kwenda Muhimbili wakaniambia tumfanyie operation. Kwa hiyo baada ya kufanyia operation mguu bado sijaweza kumkanyagisha, lakini magongo nilipewa msaada yapo ndani. Nikimshikisha mwenyewe anashika na mwenyewe namshikilia, anaweza kunyanyua. Lakini kwa sasa hivi bado nimemwambia nimpeleke mazoezi. Nikimwacha anaweza kapata kukamaa viungo vyake visifanye kazi. Na mkono huku unavyoona huu hapa haunyoki kuwa hivi, uko hivi tu. Na huu vidole vyake hivi vinani. Sasa hivi natakiwa mazoezi. Nikiviacha au nikikaa na nyumbani vitakuwa vinakakamaa, atapata ulemavu mwingine. Na huu mguu umeshalemaa, umeshakuwa mmoja mfupi, mmoja mrefu. Alafu umepinda kwa pembeni.
Katika upande wa mazoezi unaenda kila baada ya muda gani?
Sijaenda muda mrefu.
Ila kwa kawaida unatakiwa uhudhurie kliniki kila baada ya muda gani?
Wanaambia mwezi mara 4, kila wiki ninampeleka. Lakini hata kama sina mwezi mara 4, hata angalau hata mara 2 niwe naenda. Lakini yote kwangu haijawezekana kutokana sina.
Kwenye hiyo ajali labda ni yeye mwenyewe ndo alipata madhara au kuna wengine pia
Aliyopata madhara makubwa ni yeye. Hao wadada aliumia tu, alishonwa hapa, sijamuuliza, lakini pia naye kaumia pakubwa. Lakini kwenye ajali kubwa ni huyu. Na huyo mwenzake alipata naye ajali, Muhimbili alikaa siku 3. Kwa sababu tulitoka wote kwenye ambulensi mpaka Amana, kutoka Amana tukatoka wote mpaka Muhimbili. Na Muhimbili tulikuwa wote na wazazi wake, lakini mwenzetu pale alikaa siku 3 na mpaka sasa hivi anafanya shughuli zake, na yeye ni bodaboda na anapita namuona na yupo.
Wakati ajali inatokea ulikuwa bado unaishi na Hussein au alikuwa ameshajitegemea?
Hussein alikuwa ashajitegemea, alikuwa akapanga chumba chake, alikuwa anaanza mwenyewe maisha peke yake, ila Hussein hajawahi kuoa na hajapata mtoto.
Msaada kwa upande wa baba.
Hussein wakati mwinginewe alikuwa anashikwa na degedege, lakini kutokana nini na kichwa. Kwa wanaonisikia, naomba msaada wenu, awe Muislamu, awe Mkristo, awe dini yoyote, anayeguswa naomba anisaidie. Nahitaji dua zenu, awe Muislamu, awe Mkristo. Nahitaji msaada wenu kwa Mungu alivyowajalieni. Msiniache, nisaidie kwa ajili ya mwanangu. Nashukuru, nashukuru. Naomba Watanzania wenzangu mnaoniona mnisikie, naomba mnisaidie mwanangu apate matibabu, mwanangu apate huduma kajazaliwa. La mtu kajaliwa kuniletea pampasi, mimi nitashukuru. Kajaliwa kunitumia alichojaliwa, mimi nashukuru. Tapitia namba zangu 0782505208. Kwa hiyo naomba msaada wenu, naiguswa, nisaidie, nahitaji maombi yenu. Maana maombi kwa Mungu yanatosha, dua zote kwa Mungu inatosha, maana Mwenyezi Mungu ndo kila kitu.